Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Pwani Habari, hali unayoiona hiyo ni mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na hapo ni bandarini mkoani, ni katika ghala la kampuni ya mwani ya Seaweed ambayo imepoteza karibuni tani 120 za mwani kutokana na kuingiliwa na maji ya mvua, na hali ndio kama wanavyoiona. Tumsikilize Bwana Omar Hassan Umea ambaye ni miongoni mwa watendaji wakuu na wasimamizi wakuu wa ghala la mwani lililoko bandarini mkoani, akitoa maelezo hasara waliyopata na maji yalivyoingia katika ghala hilo.
Action. Tumepata hasara zaidi ya tani 120 kwa haraka haraka, na tumepata mvua jana kama raundi mchana mchana saa 4 maji yametuvamia hafla, na wakati maji yanatuvamia tulikuwa hatuna la kufanya kwa sababu aliingia kwa wingi godown. Kwa hiyo tulikuwa tuna mwani aina mbili, tuna mwani ambao unakuwa ni loose cargo na mwani mwingine ambao umeshachakatwa kama unavyoona. Hii ni baadhi ya hasara ambayo inaonekana, tope nyingi sana, lakini kuna mwani mwingine ambao tumeuchukua tumeweka sehemu nyingine kwa ajili ya kuweka pia. Lakini maeneo unayoona ni tope tu hapo, lakini kuna mwani mwingi ambao tayari tumeuokoa. Kwa hivyo hii ndio hasara ambayo tumepata jana. Kwa haraka haraka sasa hivi ni kama tani 120 ambayo tunakisia, lakini kuna hasara nyingi ambayo inaweza kupatikana kwa sababu tunaendelea kuulisha kupeleka katika godown nyingine ambazo tumekodi. Kwa hivyo hii ndio hali halisi ambayo imetokea jana.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.